Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, weekend ndo kama hivyo imekwisha kuanza. Shukrani kwake Mwenyezi Mungu na maisha mengine yaweze kuendelea. Na shukrani za dhati kwako wewe ambaye siku zote hujachoka kutufuatilia. Karibu, na kama ndo mara ya kwanza unaingia na kuitazama channel hii, kwambie tu ya kuwa hapa tunatoa stori zote za kimichezo. So kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, sijui ni nini Young Africans wanataka kukifanya kuelekea msimu ujao. Sijui ni jambo gani ambalo wanalitafuta, lakini huenda msimu unaokuja ukawa bora zaidi kwa kikosi hicho, tofauti na misimu mingine ambayo tumeshuhudia kuiona. Na hiyo imekuja baada ya kuendelea kukiboresha kikosi chao kuelekea msimu unaokuja. Kujuze tu ya kuwa kama unakumbuka vizuri, nilikueleza kuhusiana na usajili ambao Young Africans wamepanga kufanya kuhusiana na mchezaji Jonathan Sowah, ambaye Young Africans waliweka malengo ya kuweza kumsajili, wakafungua na mazungumzo, lakini yakaonekana kutokufikia tamati, jambo ambalo limewafanya Young Africans kuchange gia angani, na sasa target yao imetua kwa Jean Othos Baleke, ambaye kwa sasa taarifa inaeleza kama ifuatavyo. Ni kuwa mabingwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans wametuma ofa rasmi katika klabu ya TP Mazembe wakihitaji huduma ya striker Jean Othos Baleke mwenye umri wa miaka 23. Makubaliano binafsi baina ya mchezaji na klabu ya Young Africans tayari yameshaweza kuafikiwa, na kwa upande wa mchezaji yupo tayari kuweza kuichezea Young Africans kuanzia msimu ujao. Yanga imefanya kumgeukia Jean Othos Baleke baada ya mpango wa kuweza kumsajili Jonathan Sowah kutoweza kutiki, na sababu kubwa ikitajwa kutoridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo, nikiwa na maana consistency yake sio nzuri, imeshindwa kuwashawishi kabisa mabosi wa kikosi hicho akishirikiana na kocha mkuu wa kikosi hicho Argentina Mwalimu Miguel Gamondi. So mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kuwa dili hili lipo karibu kutamatika. So Jonathan Sowah hatoweza kusajiliwa, bali ni Jean Othos Baleke ndiye ambaye ataweza kusajiliwa na mabingwa hao wa nchini Tanzania. It's just a matter of time, tusubiri tuone kama kutakuwa na info yoyote au mabadiliko yoyote kuhusiana na taarifa hii, nitaweza kukujuza. Hii ni Wolves Sports Media, usisahau kusubscribe lakini pia kulike video hii ili usiweze kupitwa na taarifa nyingine yote ambayo tutaweza kuitoa hapa, pamoja na mabadiliko yoyote ambayo yataweza kutokea katika dili hili. Asante kwa muda huu, tukutane wakati mwingine.